Mbali na taarifa hiyo, wakazi wa kata ya Gongo la Mboto jirani na eneo la Ulongoni katika manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam wamelalamikia kuwepo kwa dampo kubwa la taka ngumu karibu na makazi yao, hali ambayo wamesema ni hatarishi kwa usalama wa afya zao. Aidha, wameonyesha kugubikwa na hofu baada ya nguzo ya umeme iliyo katika dampo hilo kuungua moto na kuzua taharuki, na hivyo kuziomba mamlaka husika kutafuta ufumbuzi wa taarifa hiyo.
Kero sio kama hii baba, mwenyewe unasikia harufu mpaka barabara sasa inakuwa ndogo baba. Kama unavyoona wewe mwenyewe mazingira yamekuwa mabaya, barabara imekuwa nyembamba, imekuwa ndogo.
Wakazi hao wamesema wamekuwa wakiishi kwenye mazingira hatarishi kwa muda mrefu kutokana na uwepo wa dampo hilo ambalo licha ya adha ya harufu pamoja na nzi wengi wanaotoka kwenye dampo hilo wamekuwa wakiingia katika makazi yao na hivyo kuhatarisha afya. Aidha, wamelalamikia kujaa kwa dampo hilo na taka kusambaa mpaka barabarani, hali inayosababisha vyombo vya usafiri kupishana kwa shida ama kusababisha ajali, hasa katika kipindi hiki cha mvua, licha ya wao kulipa ushuru wa kuzoa taka kwa serikali ya mtaa wa eneo hilo.
Mimi niliona kero baada ya kuona njia kwamba inakuwa finyu kwa sababu ya takataka zilizokithiri. Mnapopita kwenye mabajaji, nzi wanahama kule, wanaingia ndani, tunasafiri nao. Hii kwa kweli ilikuwa kero, na kuona kwamba kila tunapotuma taarifa, mimi binafsi nimewatafuta watu wa karibu wa mheshimiwa diwani wamwambie kwamba hiki kinamharibia.
Kwa hiyo tunaomba msaada, mtusaidie jambo hili lifike serikalini, mje mtuokoe hapa, mtutolee hizi takataka hapa, zinatupa kero. Kwanza njia zimezibwa hapa.
Na tunapata shida sana kipindi mvua zinaponyesha kutokana na mnavyoona barabara yenyewe ndogo na takataka zimezidi kuzidi mpaka sehemu ya barabara. Kwa hiyo sisi tunachoomba tutolee takataka hizi kwa ajili ya ajali nyingi zinatokea hapa, kila mtu anabana maeneo ya huko mazuri.
Lakini hasara nyingine ambayo tunaweza kupata, nadhani unaweza kuona ile nguzo ya umeme ambayo tayari imeungua kwa sababu ya moto ambao uliwashwa pale. Tuwashukuru tu wananchi ambao baada ya kuona kwamba nguzo inaungua wakaamua kuizima. Kwa hiyo wananchi wanaathirika sana, licha ya kwamba wanapata hii harufu, lakini mainzi, lakini unaweza kuona kwamba dampo lenyewe hata moshi unaotoka kule unawaathiri sana.
Lina Dennis, Channel 10.